Safi bwana, shukuru Mungu niko sawa.
Happy birthday to you.
Asante, asante, Mungu akubariki sana. Hii ni picha yangu, huyu ni mimi mwili wangu. Safi.
Ni vitu viwili tofauti, eh? Ah, wewe mwenyewe umeliona hilo.
Nimeliona. Nawashukuru sana. Kwanza kabla ya yoyote, waandishi wa habari. Mmefunga safari, wengine mnaishi Makongo, wapi, mmenipata Buza kuja kuniunga mkono na kusikiliza nazungumza nini. Mungu awabariki sana.
Amina.
Kama una bahati ukitembea utaokota hata hela.
Amina.
Sawa.
Amina.
Utaokota, ungependa uokote shilingi ngapi?
Niokote hata 10,000 tu.
Sawa, let's go.
Tabaki na nini?
Ndio.
Steve, watu wengi sana wamezungumzia hili bango mwanangu, wamekuedit sana. Wametoa uhalisia wa Steve Mweusi.
Uhalisia achana nao, twende tuangalie siku inasemaje. Achana na ile picha, picha zinajulikana.
Sawa. Siku inasemaje kwa upande wako kwanza?
Siku ni nzuri, mmeona kama pale kwa kisia kisia mnahisi nimetunzwa shilingi ngapi? Siku ilikuwa nzuri kwa maokoto yale isiwe nzuri hiyo hiyo.
We. Bei gani tumetunzwa pale?
Azile ni milioni nyingi sijahesabu, nimemwachia mwanamke hapa napo nipo gumu nje ndani nje ndani, yeye mwenyewe simwamini. Nimemwacha ndani hapo nimefunga mlango.
Haumwamini mwanamke wako? Haumwamini mwanamke wako?
Na
Asi anaiba anatia mfukoni tu.
hapana hapana hapana.
Hapana, hawezi kuchukua.
Hapana.
Sawa sawa. Steve, kwa makadirio ya kawaida umetimiza miaka mingapi sasa hivi?
Miaka ni umri mkubwa kidogo, sio mdogo. Ni umri mkubwa. Sipendagi kutaja kwa sababu sijaoa.
Tumefika kwenye 40 40.
Sasa hivi wanawake bwana wana miaka yao, sijaoa mimi. Naweza nikataja hivi wanasema mzee yule, oh, bado mdogo. Lakini ni mingi, ni mingi.
Lakini Steve
Sio sawa na yako, ni mingi.
ni mingi sana. Kwa hiyo tunaweza tukapiga mahesabu kuanzia 20 mpaka 40 fulani hivi hapo kati. Tupigie hapo hapo.
Nimefanya birthday party na miaka mingi. Dada, tuishie hapo. Ukilazimisha sana nitaongea vibaya. Naam.
Naomba kulijua hili. Hii ni mara ya ngapi ambayo imekuwa ni siku yako ya kuzaliwa ambayo ukaamua kuadhimisha hivi kama na watu na vitu kama hizo? Ni mara ngapi umeamua kuadhimisha siku yako ya kuzaliwa?
Hii ni mara ya kwanza na ni mara ya kwanza nimefanya, na hii ni baada ya wanabuza kusema Steve, wewe una faida gani kwetu? Hujawahi kutuletea burudani? Tunakuona tu kwenye mambo ya vyama vyama, fanya jambo hata siku moja. Nikamwambia nitafanya birthday na wasanii maarufu watatoka sehemu watakuja hapa. Ndio hii nimefanya. Yeah.
Sawa, hapo hapo pia natamani nichukue teki yako. Unajisikiaje sasa kusherehekea birthday yako ya kwanza bila mshikaji wako wa karibu kabisa Ndaro?
Ndaro kaitwa na mama. Kaitwa na mama Dodoma, atakataa ndugu yangu? Hawezi kukataa. Mimi mwenyewe niliitwa nikasema jamani ndo nimezaliwa. Alafu mimi nimezaliwa na siku moja na sikukuu ya nani? Ya chama. Yeah, ila chama. Lakini poa, si hapa watu wamejaa, si mmeona? Tunamshukuru Mungu. Niliomba mpaka kufikia saa moja moja ningekuwa sina matumaini, ningepigia simu mganga.
Baada ya kumpigia simu gani?
Mambo ya kibuma sasa natania tu, lakini mimi ni mtu wa Mungu bwana, sije nikaonekana.
Nakuaminia wewe, sala nyingi sana. Sawa sawa. Steve, kuna baadhi ya watu watakuwa wanajiuliza kwa nini Steve kaamua kufanya birthday?
Yaani kwa sababu ya wakazi wa Buza wamenitaka nifanye sherehe ya aina yoyote, aidha nioe, sawa, nifanye birthday yoyote ile, hata ya uongo.
Kwa nini sio ndoa?
Nikamwambia ya uongo siwezi kufanya, nitasubiri kiwepo. Na nimefanya. Oya, mtu mwingine atoboi uje kuwaita watu mastaa wote hao, si mmeona ndani humo, kuwatoa huko, kuwaleta Buza. We kama una ushirikiano, so hii so stars ndio sababisha waje, ni maongezi mazuri, kauli nzuri na wenzako, kuto kujiona mimi ni msanii mkubwa, lakini kila siku najiona kama vile bado mdogo. Vizuri, napenda kujifunza na kujifunza ndicho watu wanachonipendea. Kwa maana nimewaita, wamekuja, wameacha mambo yao yale.
Sawa sawa, ndio maana hata leo baada ya kuzungumza na watu wengi, asilimia kubwa ya watu ambao wanaongea hapa wanasema this is the first time kuonana nao face to face, na ulichokitumia ni simu tu, jamani, mimi na birthday yangu na waomba tujumuike kwa pamoja. Ina maana Steve haukuwahi kuwa na baadhi ya mahusiano na watu, zaidi zaidi tu ni yale mahusiano ya kwenye simu mnazungumza, sio kuonana sana.
Hiyo nimepost Instagram tu. Nachukua picha ya mtu na edit, kama tuliwahi kukutana naye tukasalimiana, tunakualika.
Utake usitake utakuja, na wamekuja wote.
Na wamekuja. Umemwona Lingo, umemwona Bala MC. Hivi unajua wasanii wengine sijawahi kukutana nao. Lakini wao wenyewe wanasikia yule mtu poa.
Mtu poa yule. Ndio maana wamekuja, nimefurahi sana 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 so much.
Okay. Sawa sawa.
Steve, tumeona this time around wasanii wengi wameenda Dodoma, wasanii wa comedy, wa music, na kumekuwa kuna story nyingi sana. Watu wengi wamekuwa wanawataka wasanii sana kutokana na mchongo huu kwamba wasanii wanafanya sana show za chama cha CCM, vyama vingine imekuwa ngumu sana wao kuvifanya. Kwako hii story kwamba wasanii wamebase chama kimoja unaichukulia vipi?
Kwanza mna uhakika wote ni CCM, wengine njaa tu ujue. Ujue msemo CCM, kwa CCM, CCM, mtu akishasikia kuna hela. Waangalie vizuri wasanii mnakimbia kimbia huko wote CCM. Nenda huko unapenda. Unaona usiku wa leo Dodoma. Nampata liko ndalo.
Sawa, speaking of that, kumekuwa kuna makundi mawili. Kuna wasanii ambao wapo Dodoma na kuna wasanii ambao wamebaki Dar. Kumekuwa kuna kila mmoja anaongea la kwake, ambao wako Dodoma wanaongea kwao kuhusu ambao wamebaki Dar, ambao wapo Dar pia wanaongea kwao kuhusu ambao wapo Dodoma. Tunaomba tusikie kauli yako wewe ambaye pia ni miongoni mwa ambao wapo Dar na ulitakiwa kuwepo huko kwa mujibu wako.
Kaka, hapa tupo kwenye birthday yangu party. Sasa ukilazimisha niongelee ongelee, hilo ni jambo la kiserikali ujue. Oho, nisije nikakosea. Leo nilikuwa nasherehekea birthday. Kesho niko Ukonga, sitaki mimi. Niacheni tuzungumzie masuala ya leo ya.
Sawa, Steve, tumeona wasanii wa comedy mmekuwa mnafanya poa sana mpaka kuna tuzo za comedy ambazo zimeletwa hivi sasa. Na speaking of tuzo, kumekuwa kuna story nyingi sana. Kumekuwa kuna mabishano sana ya tuzo kwamba tuzo za comedy zina upigaji sana. Nyinyi wachekeshaji, kwenu nyinyi mnaichukua vipi? Kwa sababu tumeona mtu kama Baba Levo anaongelea sana ili swala kwamba halijakaa sawa, kuna namna fulani kuna kitu hakipo sawa. Wewe kama msanii wa comedy, hichi kitu kwako unakichukulia vipi?
Hamna upigaji, mtu akishinda anapewa hela. Mwenye kula nitaziomba kwa watu, nikipigiwa nikishinda, nisiposhinda basi so mzuka. Naona kama sio riziki. Kwa hiyo nitaachia tu mtu ambaye kashinda. Nisiposhinda mimi atashinda Ndaro. Asiposhinda Ndaro atashinda rafiki yangu mwingine. Zile zile. Watoto wa comedy hao wakishinda tuzo moja sio milioni 5. Muomba hata laki ya kunyime ya. Kwa hiyo yote atakayeshinda poa tu.
Kuna baadhi ya watu wanahisi hizi tuzo kama kuna kamchezo mchezo kanafanyika. Wanasema aliyeandaa tuzo ana watu wake ambao yeye yuko kwenye shirika fulani, kwa hiyo anataka kuwapa watu wake ambao wako kwenye hilo shirika, na hii ni kauli ya Baba Levo. Hizi tuzo zimekuwa zina mchezo mchezo, mtu kaandaa tuzo kwa sababu yeye yuko kwenye wachekeshaji fulani, kwa anataka kuwapa wale ndugu zake ambao wanachekesha. Pengine kwa jinsi unavyoitazama, mtu anaweza akafanya kitu kwa ajili ya kuwaonyesha ukubwa wa watu wake na sio kuwashindanisha kwa watu wengine.
Kwa hapo sijajua, ukiniuliza vitu ambavyo sijui nitakudanganya. Dada, mimi nadiriki na mambo yangu ya kazi basi. Zimetolewa tuzo, tumeomba kula, wametunyima, wametupa. Poa. Sijui huyo hata ukilalamiki na kusaidia nini? Tuzo zote miaka yote hata Ulaya ni hivyo hivyo. Ronaldo na Messi mwenyewe, yani huwa kuna muda Ronaldo akinyimwa akapewa Messi. Ronaldo analalamika. Messi akinyimwa akapewa huyu analalamika. Kwa hiyo hayo mambo yasikuumize kichwa kwanza. This is make sense, normal tu, hamna kitu.
Steve, unafanya kazi na wadada wengi sana na wote ni warembo, lakini siku ya leo umemchagua Mary kukaa naye mbele kwenye kukata keki. Je, unatutambulisha kwamba Mary ndiyo pengine mpenzi wako au ni kwa nini umemchagua yeye Mary?
Swali zuri sana na sijui umewaza nini kuuliza hilo swali.
Na tukisikia ndo dada ambaye umeondoka naye kwa ajili ya kwenda kuhesabu pesa.
Mjinga. Mi mke sina, mchumba sina, kutafuta sijapanga. Lakini wakati wowote nitawaambia. Taarifa si lazima ziwafikie. Yule ni Meli, ni msanii wangu. Ni msanii wangu nimechagua. Tumeongea, tumekaa kama kamati wakasema just Meli, just you pushing it go. Yani kakae mbele. Loto kakaa pale. Sasa hamna kitu chochote wala mahusiano yoyote.
Lakini stori zilianza muda.
Tumalizie jamani, nende nikale. Sijala hapo mjini.
Stori zilianza muda kuhusu wewe na Mary. Stori zilianza muda kuhusu wewe na Mary. Wengi walikuwa wanahisi ni mko kwenye mahusiano.
Wanafiki.
Wanahisi hivyo hivyo. Wewe unaamini?
Pengine lakini mimi siamini. Pengine ni mwanamke labda wa vigezo vyako.
Hapana. Hapana. Mimi napenda mwanamke mweusi.
Lakini Steve, tunakumbuka hata siku ambayo unakwenda kutambulisha gari lako ambalo ilikuwa ni IQ nafikiri. Ulikuwa upo naye pale kati. Ni kamati pia ambayo iliandaa kwamba inabidi uende naye siku ile unakwenda kuliangalia gari lako ile TX.
Kipindi kile. Ile gari nani? Mimi nilikuwa na Prado nikaiuza. Kwanza nilikuwa na ST.
Ulikuwa naye siku hiyo Mary.
Nikaiuza.
Mary ulikuwa naye siku hiyo.
Mary alikuwepo.
Mary ulikuwa naye siku hiyo.
Mary alikuwepo. Mary yupi?
Huyo huyo ambaye alipanda jukwani.
Yupi?
Huyu pale ambaye umempa box la hela.
Mwanamke. Labda kama nyewe mna kumbukumbu.
Wewe umkumbuke kabisa.
Siku ambayo tulikuwa tunaenda kufanya ukaguzi wa ile gari Prado ambayo ndio ilitakiwa uifanyie mambo yote umalizie malipo, ulikuwa unaitop up na ile gari yako ST. Tukaenda pale, ilikuwa maeneo ya Manzese, maeneo kama hayo pale wana urafiki pale wanapo panapaka mabasi fulani hivi.
Yeah. Sawa. Sawa. Tuishie hapa. Wewe unakumbuka? Mimi sikumbuki.
Na kumbukumbu zote zilizo
Ngoja ngoja tuishie hapo. Yaani kwamba wewe unakumbuka, mimi sikumbuki. Kwa hiyo nilaumu mimi.
Kwa hii ni mara yako ya kwanza kutembea na Mary.
Dada, ujinga ni mimi nilioufanya. Kuto kukumbuka. Si ndio kosa langu jamani?
Hawala sio kosa kukusahau.
Basi tuliache. Mwenye makosa ukiendelea kumchokonoa atafanya kosa tena.
Lakini Steve, kwa marafiki zako, watoto wako naweza nikasema, lakini pia wafanyakazi wako wote, kitu chao wanachokililia kutoka kwako ni wewe kuoa. Kila ninayezungumza naye wanasema Steve kila kitu anacho. What happened? Kwa nini haoi? Sio tu kuoa, basi atutambulishe hata jamani, huyu anti yenu nimezaa huko barabarani, nimepata huyu koo. Hakikisheni mkiendaenda huko madukani mrudi na vinguo nguo. Huyu anko yenu hakuna.
Umewahi kuniona nimefanya birthday tofauti na hii?
Hapana. Hii ndio mara ya kwanza.
Umewahi kuniona nimeoa?
Hapana.
Basi kama nilivyofanya hii, nitafanya vivyo hivyo. Sawa? Na nitakuiteni. Sawa jamani? Niwashukuru nikale.
Sawa.
Unajua utumbo unapofanya, nikwambie utumbo unapofanya.
Sawa ndugu yangu, nenda kale tena.
Mimi nawashukuru sana jamani.
Sawa.
Nawashukuru sana. Kwa kweli media ni zaidi ya hela. Mungu awabariki sana.
Shukrani sana.
Hamjasema kama nimepewa hela nyingi nyinyi.
Umepewa hela nyingi, mimi sijakuuliza bei gani.
Kama shilingi.
Umesema mwachia mtu box la hela.
Semeni watu wamenitunza. Mmemwona tajiri Yese?
Watu wamekutunza.
Mmemwona Amini Magari?
Ndio.
Tulitegemea tupate hata 50,000 50,000 hapa kila media
Sasa nani ingependeza Ingependeza
Kwa sababu ukoto ulikuwa jingi sana.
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 Mko nani, mko kama wangapi?
Tutajihesabu.
Tutajihesabu.
Kama mnajua kusema hapa mbele ya kamera, mimi mtu wa sifa tu.
Basi ngoja hizi mic mara mbili, moja moja mbili.
Mara ngapi? Ongeeni hapa hapa nikiwa na mzuka.
Tuko saba, tuko saba.
Kwani wasaidie?
Sio tusaidie utupe.
Bwana
Utupe, sio tusaidie.
Tugawane kilichopatikana.
Yaani kwa nini tusaidie? Kilichopatikana.
Imeshaombwa zote zimeisha, tutazungumza.
tupeane kile ambacho kimepatikana.
Na wewe una namba, una simu? Sasa kumbe kwa nini? Sami.